Happy Monday wapenzi watazamaji, happy new week ya tarehe 29 Septemba mwaka 2025. Karibu ni wapashe yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. There is a serious allegations made by Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni that Rigathi Gachagua is working with William Ruto closely. Kuna madai ambayo yameweza kutolewa na secretary ama ukipenda katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anafanya kazi na Rais William Ruto chini ya maji. Kulingana na Bwana Kioni, Gachagua aliweza kupatana na viongozi wa kaunti ya Narok katika mkutano ambao ni wa faragha, mahala ambapo alijaribu kuelezea mbona chama chake cha DCP kilikuwa kinamnyima Bwana Joshua Ole Kaputa tiketi ya kuwania kiti cha uwakilishi wadi katika uchaguzi wa Novemba. Kulingana na Bwana Kioni, kwenye madai ambayo ameweza kuyatoa kipindi ambapo alikuwa anafanya mahojiano na kituo kimoja katika taifa letu la Kenya, Bwana Kioni anasema kwamba Gachagua aliweza kupatana na kikosi cha watu 15. Kwenye kikosi hicho cha watu 15, Bwana Kioni anaeleza kwamba miongoni mwao walikuwa ni wahubiri na and there was an arrangement made between him, Rigathi Gachagua, and President Ruto, and Joshua will be given a nomination at a later time. Yani kuna mipango ambayo William Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kupanga. Si maneno yangu jamani, tafadhali mninukuu vizuri, si maneno yangu. Haya ni maneno yake mtu ambaye anaitwa Kioni. Anasema kwamba palikuwepo na maelewano na William Ruto na Rigathi Gachagua kwamba huyu bwana Joshua Ole Kaputa mwenye alikuwa anataka kuwania kiti cha MCA kwamba atakuja kupewa a nomination, uteuzi baadaye. Hata hivyo Kioni alikataa, unajua, kutoa details kuhusu huo mkutano. Akasema kwamba atapeana details baada ya kuondoka kwenye mahojiano.
And let me now tell you, and I can tell you, you can take me to court on this, and I give you the date. When the DCP was dealing with the candidature of one Dr. Joshua, who is now running to become the MCA for Narok Township, and they decided to deny him a ticket and give it to a person whom we will find out who he is. This is what he told them late in the evening while they were seated in his office, 15 of them. In that room, there were more than two pastors. And this statement was told to me by them, including the pastors. Gachagua told them that William Ruto has already sent emissaries to him. And wamekubaliana, panga pande yako na mimi nipange watu yangu. Sanya watu yako na mimi nisanye watu yangu. Tutakuja tukae kwa meza. And he was saying, by that time I'll have the 7 million votes from the Mountain Region. I'll have the 1 million vote from Kalonzo. And I'll have another 800,000 votes from Matiang'i. Matiang'i atakuwa amekaa huko bali. Sasa mimi nitakuwa na zaidi ya nusu ya keki.
Na nitagawa na nyinyi wa Masai nitawagawia kitu yenu. Kwa hivyo wewe Joshua, hapana lia hapa ya kwamba hupati hii tikiti. Tulia, we will nominate you when that time comes. Those who are the ones of Rigathi, as reported to me.
Do you have evidence for this?
As reported to me. I have no reason to doubt it. So when you are dealing about these things, wacha si tupebe hiyo mnaita red wheelbarrow. Tutaikalia.
So you're saying Gachagua and Ruto are working together?
He said it himself. And I'll give you the date and I'll give you the hour.
When was it?
I'll give you the date and the hour. Immediately I leave this place. Kwani nimeandika.
This is a serious allegations. Kipindi ambapo Deputy Party Leader wa chama cha DCP naye Cleophas Malala amesema kwamba chama cha Jubilee ni wheelbarrow ya William Ruto. Muungano wa upinzani huenda ukaweza kusambaratika kuanzia sasa hivi wasipochunga, kwa sababu tayari dalili zimeonekana. Wamekwisha mtenga Fred Matiang'i kwa sababu Matiang'i aliweza kujiunga kwa chama cha Jubilee. Wakaweza kumtenga kwa sababu ameweza kujiunga kwa chama cha Jubilee. Na kulingana na taarifa kutoka kwa chama cha DCP, wanasema kwamba chama cha Jubilee kimeweza kuletwa ili kuleta ushindani mkali kwake Rigathi Gachagua. Kulingana na chama cha DCP, wanasema kwamba hichi chama cha Jubilee ni wheelbarrow yake William Ruto. So wakaweza kumtenga Fred Matiang'i, wakamuondoa kutoka kwa mrengo wa upinzani. Why do you think Jeremiah Kioni is now revealing that Gachagua is working closely with President Ruto? In politics, what matters is interest. Katika ulingo wa siasa, kila ambacho wanasiasa wanapenda sana ni mahitaji yao yaweze kutimizwa. We cannot rule out that maybe Gachagua is not working with President Ruto or Gachagua cannot work with President Ruto. So, kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. The reason as to why Jeremiah Kioni anajitokeza na kusema kwamba Gachagua is working closely with President Ruto, Kioni's aim is to counter the DCP's allegations that Jubilee is a wheelbarrow of William Ruto. So mimi ninaona hapa hii ni strategy ya Kioni kutaka kuwaambia wananchi, okay, huyo Gachagua ambaye mnaamini anafanya kazi na William Ruto, ili aweze kumaliza yale madai ambayo yalitoka kwenye chama cha DCP kwamba chama cha Jubilee kinatumika na William Ruto ili kuweza kusambaratisha kura za Mlima Kenya. Hauhitaji sayansi ya siasa ndiposa uweze kuelewa hili. Kumbuka kwamba wiki iliyopita baadhi ya viongozi ndani ya chama cha DCP including Cleophas Malala walisema kwamba chama cha Jubilee ni wheelbarrow ya William Ruto. Sasa I'm seeing a strategy of Kioni replying directly to DCP by countering what DCP said that Jubilee is a wheelbarrow of William Ruto. Hapa, I don't think whether Rigathi Gachagua can work with William Ruto. The way he was humiliated. Anyway, politics is all about interest. But I don't think so whether Gachagua can work with William Ruto. This is a strategy of Kioni to taint Rigathi Gachagua and the DCP that They are not fit to lead Mount Kenya. They are working with President Ruto. Unajua pamekuwepo na allegations kwamba Ngunjiri Wambugu, Jeremiah Kioni ni moles wa William Ruto. So Kioni na yeye anataka kusema kwamba Gachagua anafanya kazi na William Ruto ndiposa wananchi wasimuamini Gachagua. Na sababu ya pili, mimi ninaona kwamba hii ni strategy ya Jeremiah Kioni kutaka kuuza chama cha Jubilee kuelekea kwa Wakenya, haswa kuelekea eneo la Mlima Kenya, kwa sababu sote tunajua kwamba eneo la Mlima Kenya limemkataa William Ruto kabisa, na wakasema kwamba sasa wataingia kwa chama cha DCP. Angalia Jubilee nayo imekuja kutoka upande huu. So watafanyaje ili waweze kupendwa? Ni kusema kwamba kile chama cha DCP kinafanya kazi na William Ruto, ndiposa wananchi wakiache waingie Jubilee, kwa sababu he maintained that the Jubilee Party is willing to work with like-minded parties and will not abandon anyone involved in sinister political and will not onboard anyone involved in sinister political deals. Nasikia? Wamesema kwamba wao watafanya kazi na vyama vingine, lakini Gachagua atafute chake, hatumtaki. So I'm seeing a strategy ya kumaliza nguvu ya chama cha Rigathi ili kuweza kuuza chama cha Jubilee. Sijui wazo lako ni lipi? Unahisi Gachagua anaweza akafanya kazi na William Ruto? Between Jeremiah Kioni na chama cha Jubilee na DCP, ni kipi ambacho kinaweza kikafanya kazi na William Ruto? Kwa sababu umemsikia Kioni anasema kwamba Gachagua alikuwa amewaeleza anataka kuweza kutafuta kura za Mlima Kenya milioni karibu 7, apate kura milioni 1 kutoka Ukambani, apate kura kutoka Western, apate kura kutoka Kisii, ndiposa aweze kuingia kwenye meza ya negotiation.